Ndugu mtazamaji wa MCL Digital, kama unavyoona maji yalivyojaa hapa, ndipo palipokuwa pafanyike show ya mwanamuziki kutoka nchini Kongo Werrason. Lakini kwa hali halisi kama mnavyoiona, show hii itakuwa ni ngumu sana kufanyika kwa sababu hakuna gari inaweza kupita wala kutoka. Na kama mnavyoona kwa mbali kule kuna gari imenasia pale. Hii inaonyesha ni namna gani kwamba huu ukumbi hauwezi kuingilika. Nimekutana na Bakari Mchewa, yeye anafanya kazi maeneo haya hapa. Anatuelezea historia ya eneo hili kuhusiana na maji. Mvua ikinyesha kuna kuwaje?
Ya, mimi nafanya kazi Hitazi Point hapa. Huwa ikinyesha mvua na ishuhudiaga yani kwamba matatizo yapo kwamba pako bondeni yani. Kule ni mlima, huku ni mlima, huku ni mlima. Kwa hiyo maji yote yanakusanyika hapa. Kwa hiyo jinsi ya kufanya hapa ili hapa padhibitiwe yani ni kutengeneza barabara tena upya yani, kuchimba mitaro, kujaza kifusi kirefu, unaona, na maji kuwatengeneza mitaro kama hii hapa tunavyoiona hapa. Maji yanaweza kusababisha maji yakapita. Kama leo kuna show leo ya kuna msanii mmoja kutoka Kongo imeshindikana kufanyika hapa kwa sababu kujaa kwa maji kwa hapa ni. Kwa hiyo tunaomba ni serikali yani, kama hivi tunapoteza pesa nyingi, tunaomba watengeneze hii sehemu hii kwa manufaa yetu na baadaye yani. Kwa hivyo mheshimiwa, hata mimi unavyoniona hapa chini hapa, nimevaa viatu vyangu hapa chini hapa ni nimevaa mifuko, naogopa vitaroa ni kwa sababu nafika stendi Moroko pale, nikifika nitavua tengine daladala ni zangu nyumbani kwenda kulala. Lakini matatizo ya hapa ni kama hapajatengenezwa ni tatizo na tutakosa pesa ni kwa bosi wetu hapo King Solomon hapo, kama leo amekosa pesa nyingi sana kwamba kuna msanii si wanaoita Felewela kutoka Kongo hapo yani. Unaona hiyo hamna show imekatika yani. Kwa hiyo naomba serikali yani na pamoja na Expire Kinondoni yani wapangalie hapa sehemu hapa, wapadhibiti yani. Kwa hiyo mimi naomba swali langu ndio hilo hapo yani.
Wewe ulikuwa umepanga kwenda kwenye hii show?
Ya kwamba mimi nipo ndani ya hiyo show kama mfanyakazi hapa Hitazi Point nikiwa kama chef. Unaona hiyo. Kwa hivyo dada nasikitika sana mashabiki, bosi wetu vile amekosa pesa nyingi sana kwa kitu kama hicho yani.
Kuna watu wote ambao wamekuja labda kwa leo kwa ajili ya hiyo show mkahudumia?
Watu wengi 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 mno mpaka sasa watu wamerudi pale wanaambia show mpaka Jumatano. Da, nani wanasikitika sana yani, wamepoteza gharama zao nyingi, sisi tunafanyaje hapo?
Yaani hapo hamna shoo. Bahari tu.
Kuna ambao wamekuja hapo labda baada ya kuona hali hii walipata huduma nyingine yoyote?
Kifupi yani walihitaji chai tu, yani kifupi walisikitika tu huko naangalia mandhari jinsi yalivyo yani. Ya, ndio hivyo yani.
Mpaka sasa hivi wako hapo.
Ya, wapo ndani watu wengine wanakula kula chakula leo kalala yani.
Nikiripoti kutoka hapa kwenye ukumbi wa King Solomon maeneo ya Kinondoni, mimi ni Nasra Abdalla wa MCL Digital.